Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba zaidi, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Kumekuwa na changamoto kubwa kwa wafanyabiashara wadogo, hawa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, yaani kwamba wamekuwa sasa tena wakijisahau kutoka katika maeneo ambayo walikuwa wamepangiwa maeneo rasmi, sasa wameanza tena kurudi katika maeneo ambayo waliondolewa. Kwa siku za karibuni kutokea jambo ambalo lilifanyika kwa mmoja kati ya wafanyabiashara hao ambao ni machinga, mgambo kuweza kumnyang'anya biashara yake, matunda ambayo ni ndizi. Sasa ikafikia hatua waziri wa TAMISEMI akasema jambo, lakini pia mkuu wa mkoa pia akasema jambo, na mpaka kuweza kurudishiwa fidia kwa wafanyabiashara hawa. Lakini mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ameweza kusema jambo na kutoa tamko kwamba sasa sheria zitafuata mkondo wake, maana inaonekana wafanyabiashara hawa sasa wanaanza tena kukiuka maagizo yale waliopewa kuweza kukaa katika maeneo yao rasmi ambayo walitengewa, lakini pia sasa hivi wanaonekana kuanza kurejea kwa kasi kuweza kupanga biashara zao kwenye baadhi ya maeneo ambayo sio rasmi. Lakini pia kuna wakwepa kodi wanaonekana kabisa hawa ni wafanyabiashara wakubwa na bidhaa zao bado ni mpya kabisa, lakini wanakwepa kulipa kodi. Sasa mkuu wa mkoa wa Mwanza ameweza kutoa tamko. Tamko hili amelitoa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na viongozi wa wafanyabiashara hawa wadogo maarufu kama machinga, na kuwapa mlolongo halisi na kuambia kitu gani wafanye, na watakapoendelea kukiuka basi sheria itafuata mkondo wake kwa wale wote ambao wanakiuka maagizo waliopewa.
Na mimi nimewaita waandishi wa habari, ninyi pia ni washahidi, ni wana Mwanza, ili tuone haya mambo, tuendelee kutoa taarifa, lakini niwaambie machinga wote watambue na viongozi hapa, kuanzia muda huu serikali tumetoa tamko kwamba kinachofuata sasa hivi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Tunajua sheria, ukivuka sheria unaweza ukatozwa fine au ukafungwa au vyote viwili, zaidi wale wanaoleta vurugu katika zoezi hili. Tusimamie sheria, tumepangwa tukapangika maeneo tuliyopangwa. Sasa hivi tumerudi kwenye maduka, lakini kuna wakwepa kodi wakubwa mno, wapo wanafahamika, wana bidhaa, ukiziona hizo bidhaa mpya kabisa zinapangwa barabarani zinaondoka, na wana mahali wanapeleka pesa zao. Tunaendelea kufuatilia mtandao wote huo ili tujikute kabisa kwamba ufuataji wa taratibu na sheria unaendelea kuzingatiwa. Tuliopangika tumeshapangana, hawa wengine ni wakorofi. Ndio maana niko na kiongozi hapa. Zoezi hilo tulishalikamilisha Mwanza. Sasa nini kinatokea hapa nje? Hii vita ya kuja kujenga katikati ya jiji bila utaratibu haipo duniani, na hapa Mwanza haikuwepo. Watu walibomoa vibanda, viongozi wa machinga Shiuma walibomoa vibanda vyao. Hao wengine wamekuja kufanya nini hapa? Kwa kuna watu wanajaribu kuona nini serikali ipo inaweza ikasimama, lakini tuwajibu kwamba tumeelewa changamoto. Kwa hiyo ili imeibuka ghafla, kama nilivyosema, kuna uchochezi, kuna watu wameleta hapa taarifa sio sahihi kwa watu kuchochea, kupima. Wengine wamesema sasa hivi mgambo hawatatugusa tena kwa sababu yule aliyeguswa na mkuu wa mkoa amechukuliwa hatua, twendeni tukavamie kila mahali kila mahali.
Lakini ni wasii kama hilo lipo, ofisi yetu sisi ipo, iko wazi, tunaratibu masuala kama hayo. Sasa hilo tukio lililopo mitaani, hata sisi tumeona sio haki, kwa sababu tumezoea kujadiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa au ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa machinga, katika maeneo yale ambayo hatujakubaliana, hebu tuyaachie, tuende kwenye maeneo tuliyokubaliana. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Swala la kimachinga ni swala endelevu. Tunatambua kwamba yawezekana kuna machinga wengine ambao wameingia hawana maeneo. Ofisi zetu zipo kila wilaya, zipo kila kata, mkoa. Kwa hiyo ni wasii tushirikiane na viongozi wetu wa SHIUMA ili kutii sheria bila shuruti.
Mimi ni Hudi Hudi wa AJ Online TV. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment, ila jambo kubwa zaidi ni kusubscribe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.